Shalom. Hauna majaribu bali una fursa katika hilo unaloliona kuwa kama jaribu. Waraka wa Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 2, Biblia inasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. NLT, Biblia ya Kiingereza. Dear brothers and sisters, whenever troubles come your way, let it be an opportunity for joy. Maandiko yanasema ya kwamba unapokutana na nyakati ama unapopita kwenye majaribu, usihesabu kama lango la mauti, usihesabu kama lango la uchungu na maumivu, usihesabu jaribu kama lango la uharibifu, usihesabu jaribu kama lango la mateso, bali chukulia kama fursa ya kukupeleka wewe kwenye furaha. Biblia ya New International Version inasema, consider it pure joy, my brothers, whenever you face trials of many kinds. Chukulia kama furaha ya asili, maanake kuna furaha ya kufake, alafu kuna furaha ile ya ndani, pure joy. Kila unapopitia kwenye changamoto ama matatizo ya aina mbalimbali, inawezekana likawa jambo gumu kulielewa, lakini huu ndio ukweli. Katika kitabu cha Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 3 anasema, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Hasa pale unapokuwa wewe ni mtu unayemwamini Mungu, huwa Mungu hana njia nyingine ya kujua kiwango chako cha uvumilivu, kiwango chako cha uaminifu katika imani, isipokuwa kwa kupitia njia ya sio kukujaribu, bali ya kuruhusu majaribu ya kupate. Katika mstari wa 4 anasema, na saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Mungu anajua ya kwamba katika maisha kuna mapungufu, na njia ya kuyaondoa hayo mapungufu na kumfanya mtu awe kamili ni kumuimarisha, na namna ya kumuimarisha ni kuruhusu majaribu yaje juu yake. Haleluya. Lakini katika mstari wa 5 unaoendelea, Yakobo anatoa maarifa namna ya kushinda majaribu. Anasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapae wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Kama uko kwenye changamoto, kama uko kwenye majaribu, neno la Mungu linatuelekeza omba. Maombi gani? Hekima. Kwa nini? Kwa sababu hekima ndiyo inaweza kumwezesha mtu kushinda majaribu alionayo. Kuomba ni sahihi, kufanya kitu kingine chochote unaweza kufanya sahihi, lakini kitaleta majibu kama mambo yote yatafanyika kwa hekima. Hekima ni nini? Neno hekima kwa Kigiriki ni Sofia, ambayo tafsiri yake ni cleverness, yani akili, werevu, ujanja. Neno hekima tafsiri yake ni knowledge, ufahamu. Lakini tafsiri nzuri ambayo naipenda kwa habari ya hekima ni practical, skillful or potential or practical ability. Ili neno hekima ni uwezo wa mtu kutumia taaluma, maarifa, ufahamu, ushauri, mawazo alionayo juu ya jambo analolipitia. Unaweza ukawa msomi usiwe na uwezo wa kutumia usomi wako. Unaweza ukawa na pesa usiwe na uwezo wa kuzitumia pesa zako kwa faida yako na faida ya familia na jamii inayokuzunguka. Kwa hiyo Yakobo anasema majaribu ni lango la furaha, lakini yatakuwa furaha kulingana na kiwango cha hekima inayotumika katikati ya majaribu kwa yule anayepitia hayo majaribu. Una hekima kiasi gani ya kukabiliana na hali ulionayo? Shika hili ya kwamba majaribu hayajaja kuangamiza nafsi yako. Majaribu yamekuja kukupa mpenyo, kukuonyesha, kukupima uimara wako, kukujenga akili yako, kukupa uwezo wa kufikiri tofauti ili ufike kwenye ndoto zako. Mungu akubariki. Usikatishwe tamaa na jambo lolote unalopitia gumu, bali geuza magumu kuwa fursa. Na huo uwezo nao, anza na fikra zako, weka imani, usisahau. Omba, omba sana. Omba pia hekima na itumie hiyo hekima. Kama una hekima unaweza kuipata. Unaweza kuipata kwa kusoma vitabu, unaweza kuipata kwa kuomba ushauri ili wanaojua wakusaidie katika kutokujua kwako. Ni Mchungaji Tumaini Tarimo, Hope Livingstone. Yesu anakupenda, anakuwazia mema. Amen. Baba, katika jina la Yesu, mtu huyu anayenisikiliza namtamkia kwa jina la Yesu Kristo, majaribu unayopitia ni fursa, sio lango la kilio. Hutakufa, utaishi. Majaribu unayopitia ni fursa, sio lango la uharibifu.
Utavuka ng'ambo kama Israeli walivyovuka bahari ya Shamu. Majaribu unayopitia ni fursa, sio ugonjwa wa mauti. Kama alivyomwambia Lazaro, ugonjwa huu sio kwa ajili ya mauti, bali katika huu Kristo atatukuzwa. Na kutamkia pagumu unapopita sio kwa ajili ya mauti, ni kwa utukufu wa Bwana. Mungu atajitukuza kwa nyakati ulizo nazo katika jina la Yesu, na mbingu zitamshangilia Bwana. Wanaokucheka sasa, siku zijazo watakuja wakikushangilia, watajicheka wenyewe. Wanaokunyanyasa na kudharau, siku zijazo watakuja wakitaka radhi, maana Bwana anakuandaa kuzijua nyakati na majira sahihi katika jina la Yesu. Maneno haya na yakatimie, maneno haya na yakawe dhahiri kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.